Leo na jambo moja nataka tujifunze. Na jambo ambalo tunataka tujifunze leo, somo hili limebebwa na kichwa kinachosema bidii. Kila kitu kinahitaji bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kwenye maisha yako kinahitaji bidii. Na leo nataka ni ili somo hili naomba liwaguse na wanafunzi ambao wako mahali hapa. Yaani liwaguse, liwafungue, liwatie moyo, liwainue ili liweze kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye uko mahali hapa ambaye ni mfanyakazi, somo hili likuinue, likupeleke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi ambaye uko mahali hapa, somo hili likuinue, likutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini wewe ambaye mfanyabiashara uko mahali hapa, somo hili likuinue, likutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kabisa mmeshiba Roho Mtakatifu na mmeshiba chakula. Natamani kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natamani mwimbaji ambaye uko mahali hapa na mhubiri ambaye uko mahali hapa, somo hili likutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati sisi tunaokoka tulikuwa tuko 47. Sitakaa nisahau, tulikuwa tuko 47. Lakini katika ambaye nawafahamu ambaye tumebaki leo tunamtumikia Mungu, tumebaki watatu. Lakini kwa nini? Kwa sababu tulifanya bidii sana mpaka tumefika hapa tulipofika. Ni bidii. Hatukuangalia nini kipo mbele yetu, nini kinainuka mbele yetu, kuna ugumu gani mbele yetu. Tulichoangalia ni ile bidii, bidii na kujitia moyo kwa kinywa chetu kwamba nitaweza, nitafika mahali ambapo nakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hakuna mtu mwenye bidii ambaye anashindwa. Ngoja nikwambie, hakunaga mtu mwenye bidii ambaye anashindwa kwenye jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna dada yetu hapa na shule, Mama Cindy, umuulize. Isingelikuwa bidii asingefika hapa alipofika. Nasema uongo? Kama sio bidii asingefika hapa alipofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama kuna ugumu gani mbele, bidii ndiye itakayekufanya usiuone ule ugumu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine pia nataka kusema kwamba ni muhimu sisi tulio kanisa tufanye kazi kwa bidii kweli kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa si kufanya kazi kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti, naomba sasa niseme sasa, naanza kusema leo kidogo na wanafunzi. Nawapenda sana watoto wetu. Na mimi nina familia. Na nimekuwa nikisema sana hata na watoto wangu kwa habari ya bidii. Kwa habari ya bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mwanafunzi wa kiume na wa kike ambaye uko mahali hapo unanisikiliza vizuri. Ukitaka ufanikiwe kwenye masomo yako, cha kwanza tia bidii katika kusoma. Lakini si bidii tu katika kusoma, lakini bidii katika kumsikiliza mwalimu pia, nini anachofundisha. Unanielewa vizuri? Nasema tena hivi, kijana wa kike na wa kiume ambaye uko mahali hapa, ambaye unasoma, nazungumza leo, nataka nizungumze na watoto, lakini nitazungumza pia na wakubwa. Tuzungumze sana kwa habari ya bidii. Hakuna mtu ambaye ana bidii kwenye maisha yake ambaye hajawahi kufanikiwa. Uliza, uliza, historia haiko hivyo. Uliza, utaambiwa bidii yake ndio imemfikisha hapa alipo, juhudi yake ndio imemfikisha hapa alipo. Sasa nazungumza na kijana ambaye uko mahali hapo wa kike na wa kiume ambaye ni mwanafunzi unasoma, na hata kama unasoma chuo, na hata mimi bado nasoma. Bidii ndio imenifikisha hapa nilipofika. Kama sina bidii nisingefika. Lakini sikiliza nikwambie, binti ambaye uko mahali hapa na kijana wa kike ambaye uko mahali hapa, soma kwa bidii. Usingoje mzazi wako akwambie soma. Soma kwa bidii, jitume mwenyewe kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unasoma, soma kwa bidii sana.
Amen.
Usiseme hili somo ni gumu, tia bidii utalifahamu. Usiseme hii sayansi ni ngumu, tia bidii utafahamu. Usiseme jiografia ni ngumu, tia bidii utafahamu kile unachofundishwa. Hakuna mtu mwenye bidii ambaye hajawahi kufanikiwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kuwahimiza vijana ambao mko mahali hapa, naomba mnisikilize, vijana wote mnaosoma na yoyote yule anayesoma, nasema tia bidii katika masomo yako.
Amen.
Mmenisikia watoto? Mmenisikia vizuri? Hichi ni kipande tu ambacho nimewaandalia nyie kwamba msome kwa bidii. Kila anayesoma kwa bidii, kila anayesoma kwa bidii Atafanikiwa katika maisha yake, atakaa kwenye nafasi ambayo anakusudia kukaa, atakaa kwenye mazingira ambayo anakusudia kukaa. Lakini ukiwa mvivu utawekwa katika kundi la wajinga, na wajinga siku zote huwa wanatumbukia kwenye shimo au wanakwenda mautini. Na mimi sitamani mkae kwenye kundi la wajinga, nataka msome kwa bidii. Mungu awainue, kanisa liwe na wasomi, kanisa liwe na madaktari, kanisa liwe na mainjinia, kanisa liwe na wahubiri wakubwa wasomi, lakini kanisa litastawi kwa sababu ya elimu yenu. Tutapata masekretari, tutapata waandishi wa habari, maana naamini kanisa hili litaenda kuwa na TV, litaenda kuwa na redio. Tuwapate wapi, nje au hapa ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawasihi katika Bwana, watoto someni kwa bidii, achaneni na mizaha. Kama una akili usifatane na wajinga, tafuta wenye akili wenzako, fatana nao. Mnanisikia vizuri? Mtafuta anayependa kusoma, soma naye kwa bidii. Tafuta mtu anayejituma, jitume naye kwa bidii. Mwambie huu ni wakati wa kusoma. Usingoje baba akwambie soma, mbona wewe hausikii soma? Soma bila baba kukusukuma, soma bila mama kukusukuma. Mwisho, utii. Hatuna muda wa kusema na watoto. Nimeandaa tu hichi kipindi kwa ajili ya watoto. Kutii wazazi wenu ni kitu cha muhimu sana. Baba akikwambia usiende huku usiende. Mama akikwambia usiende huku usiende. Narudia tena, baba akikwambia hii njia unayoiendea ni mbaya, acha kufuata hiyo njia. Na mama akikwambia hii njia unayoiendea sio nzuri, acha hii njia, acha mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasikia watoto? Hebu nisomee kitabu cha Methali 10 ule mstari wa kwanza. Nataka tu nizungumze, naombeni mnipe kidogo nizungumze na watoto. Hatujawahi kuzungumza nao. Kidogo tu. Kidogo tu. Mnanisikia vizuri? Hebu kama mnanisikiliza vijana wote nyosheni mikono juu.
Amen.
Mnisikilize vizuri, maana nyie ndo kanisa la kesho, na nyie ndo taifa la kesho, na nyie ndo taifa la kesho kutwa. Mnanielewa vizuri? Natamani mfike mahali ambapo tukiwaona tujivunie nyie, tujisifie nyie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msomee kitabu cha Methali 10 mstari wa kwanza.
Imeandikwa, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Ndiyo. Ndiyo. Neno la Mungu linasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Ngoja niwaambie jambo hili. Mtoto ambaye uko mahali hapa, msikilize sana mama yako anapokuonya, mama yako anapokukemea. Usimdharau mama yako kwa sababu ni mama, wala usione kwa sababu ni mama kwamba hafai kusikiliza.
Amen.
Unaenda kumsikiliza baba tu. Sikiliza. Msikilize baba yako na mamako, tii wanachokuambia fanya. Usiende hivi, usiende, usifanye hichi, usifanye. Unanisikia vizuri mtoto ambaye uko mahali hapa? Waheshimuni wazazi wenu, siku zenu zipate kuwa nyingi. Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amen.
Natamani mnielewe na mnisikie. Ngoja nikwambie, kosea leo. We mtoto ambaye uko mahali hapa, uwe ni wa kike na wa kiume, kosea kwenye masomo, kosea kwenye maisha yako, onywa ukiwa usikii, shida atakayepata ni mama yako. Shida atakayepata ni mama yako. Kwa sababu hakuna mama ambaye atamwacha mtoto wake, hata kama ni kiziwi, hata kama ni taira, hata kama asikii, hata ameenda kuuawa kule akiwa anaiba, mama atalia tu kwa uchungu, kwa sababu yeye ndo aliyemzaa. Na ngoja niwaambie, mara nyingi sana wakina mama wameingia kwenye matatizo ya kulaumiwa na baba zenu kwa sababu ya nyie watoto kutokusikia. Sasa anasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake. Jitahidi, ivae roho ya hekima, vaa roho ya usikivu, vaa roho ya utii, ili baba yako aweze kukufurahia. Tuko pamoja watoto?
Amen.
Tuko pamoja rafiki zangu? Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Nyie ni watumishi wa Mungu. Hebu jipigieni makofi hapo mlipo. Hebu jipigieni makofi. Mimi nawapenda. Jitahidi sana kumsikiliza baba yako anasema nini, mama yako anasema nini, ili kumwepusha mama yako kuangukia kwenye kitanzi cha lawama, kuiepusha jamii kumtukana mama yako, maana mama ndio anayebebaga mzigo mkubwa. Hamjawahi kusikia huyu ni kama mama yake, ana tabia kama za mama yake, yuko hivi kama mama yake. Mama ndio anayetukanwa. Hatutaki tufike mahali kwamba tuwatukane wake zetu sisi kwa sababu yenu nyie watoto. Nyie watoto mtusikilize. Ukiambiwa baba akisema fanya hivi fanya, tenda hivi tenda, nenda kanisani, amka nenda, usivae hiyo nguo, sitaki usivae hiyo nguo, soma kwa bidii, soma kwa bidii, acha michezo, acha michezo kweli. Yule mtu afai usifatane naye, usifatane naye kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda kwa sababu nimeona watoto wengi sana wanapotea. Mimi ngoja niwape ushuhuda. Watoto ambao wako wawili jirani yetu, lakini hii alaumiwe baba, hii alaumiwe baba. Mtoto amepangiwa kwenda kusoma shule Simiyu. Mtoto kaenda kule kakaa miezi mitatu kakataa, akasema Simiyu sipataki, ni pabaya. Baba karudi kasema sasa kwa sababu hutaki shule nimekuacha hapo. Hivi ninavyokuambia mtoto huyo ni mjamzito. Na wa pili amefaulu form 4, anatakiwa kwenda form 5 mwaka huu. Uzembe wa baba, baba ndo ajali watoto, mama anapambana, anafika mahali anashindwa. Kilichotokea, wale watoto wote sasa hivi ni wajawazito wako nyumbani. Hebu niambie hao watoto watakwenda wapi? Kwa nini nimesema hii? Msiishi katika hali ya kudanganyana danganyana nyie kwa nyie watoto, kwa sababu anayempoteza mwenzake ni mtoto mwenzake. Ukiona kuna mtu anakutumia ujumbe usiofaa kwenye simu yako, mwambie mara moja, koma, acha.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani ukiona mtu anakutumia ujumbe usioeleweka, mwambie koma, acha mara moja.
Hallelujah.
Tena mwambie nitakushtaki.
Amen.
Unanielewa vizuri watoto? Mtu anakuandikia kimeseji cha ovyo ovyo, kataa hivyo vimeseji, kataa, mwambie hivi vitu sitaki kuvisikia. Na neno lolote ambalo ni geni masikioni kwako usilisikilize. Tena kaa mbali na huyo mtu, muogope kama ukoma. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Waheshimuni wazazi wenu, watiini wazazi wenu, wapendeni wazazi wenu, sikilizeni wanayowaambia, msio wakaidi ndani ya mioyo yenu. Mnanielewa vizuri? Hakuna ambaye atakayemsikiliza mzazi wake ambaye hatafanikiwa. Wazazi wambeba vinywa vya baraka. Wazazi wambeba vinywa vya baraka. Na ndio maana mzazi pia mbeba kinywa cha laana. Akikutamkia maneno mabaya, ni kweli yale maneno yatakufika. Lakini akikutamkia maneno mazuri, utaishi sawasawa na yale maneno mazuri. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, niwape ushuhuda. Mimi watoto wangu wote huwa nawatamkia, wanangu mna akili kuliko watoto wote Tanzania.
Amen.
Nashika vichwa vyao nawatamkia. Nawatamkia maneno ya baraka. Yaani Mungu amenibariki watoto ambao shuleni ni juu hapo, hakuna hata mmoja hapa chini. Yes, nikupa mtoto wangu uteseki. Alafu mtoto wangu akija hapo kwanza akikaa hapo, ukija mgeni anakimbia mwenyewe. Kwa sababu namwambia Mungu, nifundishie watoto, mimi siwezi. Naongea na nyie, sio mimi naongea na nyie. Ni Mungu anaongea na nyie, anataka afike mbali. Kama unataka uwe daktari, Mungu anataka uwe daktari kweli, anataka uwe injinia, uwe injinia kweli. Anataka uwe labda rubani, anataka uwe rubani kweli. Mungu anataka kuchukua nafasi moja kupeleka nafasi nyingine. Lakini hii itakuja kwenye bidii yako ya kusoma. Wazazi wanapokuambia soma, soma kwa bidii. Hivi niwaulize watoto, mnajua? Mnajua namna wazazi wanavyopata shida kuwalipia ada? Mnajua? Hebu tafakarini tu hapo kidogo, si ndio? Hebu tafakarini hapo kidogo. Watoto tafakarini. Wazazi wanapata shida kuwalipia ada kuliko mnavyodhani. Msidhani hata kula, wazazi wenu wanaumia ndio mpate kula. Wazazi wenu wanaumia ndio mpate kuvaa. Wazazi wenu wanaumia ili muwe na maisha mazuri. Wazazi wenu wanaumia ili muonekane kwenye jamii. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Someni basi, msiwe mizigo kwa wazazi wenu. Someni, kataa kuwa mzigo, kataa kuwa mzigo, kataa kuwa mzigo kwa mzazi wako. Mfurahishe baba yako na mama yako, naye atafurahi, na mama yako atanenepa kwa ajili yako, na moyo wake utashangilia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu binti ambaye uko mahali hapa na kijana ambaye uko mahali hapa unasoma, sema maneno, sema Bwana Yesu. Simameni juu, simameni juu vijana wote. Simameni juu tuombe pamoja. Simameni. Haya, tuombe kwa ajili ya watoto. Naomba kila mzazi aombe kwa ajili ya watoto. Na kina mama ambaye mko mahali hapa ambaye mna watoto, hebu shikeni matumbo yenu. Hebu tuombe kwa ajili ya watoto. Hebu watoto sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mimi mwenyewe siwezi. Mimi ni kijana. Mimi ni kijana.
Mimi ni kijana.
Mbele yangu yanapita mengi, majaribu mengi yananikabili.
Mbele yangu yanapita mengi, majaribu mengi yananikabili.
Mungu, nipe kuyashinda, nipe kuyashinda, nipe kuyashinda katika jina la Yesu.
Mungu, niyashinda, nipe niyashinda, nipe niyashinda katika jina la Yesu.
Nipe kushinda vishawishi, nipe kushinda vishawishi katika jina la Yesu.
Nishinda vishawishi, shinda vishawishi katika jina la Yesu.
E Mungu, nakusihi, nifundishe, nifundishe nijue kusoma, nifundishe nijue kwenda mbele za wazazi wangu, kwenda mbele za jamii, Kwenda mbele za kanisa.
E Mungu nakusihi, nifundishe, nifundishe, nijue kusoma, nifundishe, nijue kwenda Mbele za kanisa.
Nifundishe Mungu, nifundishe Mungu.
Nifundishe Mungu, nifundishe Mungu, weka hekima ndani yangu, weka hekima ndani yangu, weka ufahamu ndani yangu, katika jina la Yesu.
Weka hekima ndani yangu, weka hekima ndani yangu, weka ufahamu ndani yangu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, naomba Roho wako, naomba Roho wako akawe juu yangu.
Baba Mungu, naomba Roho yako, naomba Roho yako akae juu yangu, naomba roho ya hekima, naomba roho ya hekima ikawe juu yangu, naomba roho ya ufahamu, naomba roho ya ufahamu ikae juu yangu, naomba roho ya shauri, naomba roho ya shauri ikae juu yangu, naomba roho ya uwezo, naomba roho ya uwezo kwenye masomo yangu, kwenye ufahamu, kwenye masomo yangu, roho ya nguvu kwenye masomo yangu.
Naomba roho ya hekima, naomba roho ya hekima ikawe juu yangu. Naomba roho ya ufahamu, naomba roho ya ufahamu ikawe juu yangu. Naomba roho ya shauri, naomba roho ya shauri ikawe juu yangu. Naomba roho ya uweza, naomba roho ya uweza kwenye masomo yangu, roho ya ufahamu kwenye masomo yangu, roho ya nguvu kwenye masomo yangu. E Mungu nakusihi, e Mungu nakusihi, weka hizo roho saba, weka hizo roho saba juu yangu hata sasa, katika jina la Yesu.
E Mungu nakuomba, e Mungu nakusihi, weka roho ya saba, weka roho ya saba juu yangu hata sasa, katika jina la Yesu.
Weka roho ya maarifa, weka roho ya maarifa ndani yangu, na roho kumcha Bwana, na roho kumcha Bwana, na roho kumcha Bwana ikawe juu yangu.
Weka roho ya maarifa, weka roho ya maarifa ndani yangu, na roho kumcha Bwana, na roho ya kumcha Bwana, na roho ya kumcha Bwana ikae juu yangu.
E Bwana Yesu, kwa roho wako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, anifundishe, anifundishe napokuwa darasani na mahali popote napokuwepo.
E Bwana Yesu, kwa roho yako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, anifundishe, anifundishe napokuwa darasani, mahali popote napokuwepo.
Roho Mtakatifu anifundishe namna ya kusema, namna ya kuzungumza, namna ya kuenenda mbele ya wazazi wangu na mbele ya jamii, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anifundishe namna ya kusema, namna ya kuzungumza, namna ya kuenenda mbele ya wazazi, mbele ya jamii, katika jina la Yesu.
Mungu nijenge niwe mwenye adabu na usikivu ndani yangu, katika jina la Yesu.
Mungu nijenge, niwe kwenye adabu na usikivu ndani yangu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya yale matumbo uliyobariki wakapata watoto. Naomba gusa watoto wao, wainue watoto wao katika jina la Yesu aliye hai. Vijana wanapita katika mazingira magumu na majaribu magumu, na mengine tunayaona kwenye mitandao yanatuumiza. E Mungu, nakusihi kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya taifa lako. Baba, nakusihi walinde watoto wetu, nakusihi wapiganie watoto wetu, nakusihi watetee watoto wetu. Usiwaache peke yao Bwana, maana peke yao hawawezi. Wasaidie Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Wasaidie watoto wa kiume, wasaidie watoto wa kike katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nasema asante, asante kwa namna fupi ulivyosema na watoto wako. Ninaamini watakusikia Bwana, ninaamini watatii Bwana, ninaamini watakuwa furaha kwa baba, hawatakuwa mzigo kwa mama, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa nakwenda kuzungumza na kanisa mkae. Bidii. Naomba utanisomea kitabu cha Methali 10 ule mstari wa 4. Methali 10 ule mstari wa 4 utakwenda kusoma pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa nizungumze na kanisa kwa habari ya bidii. Nikasema kama unafanya kazi, fanya kwa bidii, sababu bidii yako ndiyo itakayokufanya wewe ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unaimba, nataka kusema tena, imba kwa bidii, kwa sababu bidii yako ndiye itakayokufanya wewe ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unahubiri, hubiri kwa bidii sana, kwa sababu bidii yako ndiye itakayokufanya wewe uende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinahitaji bidii. Hata mahudhurio ya kanisani yanahitaji bidii.
Amen.
Kama huna bidii na kujitia moyo ndani yako kwa bidii, hautaweza kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kuna wakati usingizi unakuwa na utamu wake. Kuna wakati usingizi unakuwa na utamu wake. Ukiusikiliza usingizi, hautakuja kanisani. Ili kuushinda usingizi, lazima uwe na bidii ndani yako kwa kujitia moyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila biashara ambayo unaifanya kwa mikono yako, ifanye kwa bidii. Usije ukashangazwa na hao mamilionea ambao wako leo, wanaitwa mamilionea. Wamefikaje hapo kama si bidii? Kila kitu ni bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo kitabu cha Methali 10 ule mstari wa 4.
Amen. Imeandikwa, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Narudia tena. Yaani kama kuna jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe unalima, uwe unafuga au unafanya kitu chochote kwa mkono mlegevu, hakika hiyo biashara haitafanikiwa na mwisho utaangukia kwenye umaskini.
Amen.
Lakini ukiwa na bidii katika kazi yako, Utabeba mali nyingi na ile biashara itakuwa itakwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya watu wa Mungu?
Amen.
Nasema haya kwa sababu watu wengi wameingia kwenye udanganyifu. Watu wanadanganywa. Hakuna utajiri unaokuja kwa kuwekewa mikono. Ngoja niwaambie, narudia tena. Bidii yako ndiye itakaye kutoa kwenye umaskini. Hii acha niwaambie ukweli kabisa. Kuombewa ni namba moja. Ni imani. Imani isipochukua matendo, hiyo imani imekufa. Huwezi kuombea unataka gari alafu umekaa gari lije. Lazima ukafanye kazi ili upate hilo gari, na hiyo kazi uifanye kwa bidii kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, huwezi kusema nataka kuwa mkulima mkubwa alafu unakwenda kulima hatua 15 kwa 15. Hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Unataka kuwa mkulima mkubwa, na aliyefanikiwa katika maisha yake lazima ujitoe kwa bidii kweli kweli, na uifanye ile kazi kwa bidii na ulime kweli kweli, kutoka kwenye hatua 15 ulime heka 5 mpaka heka 10 mpaka heka 100, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo inahitaji bidii. Narudia tena, kuombewa ni hatua moja. Hatua ya pili ni imani inayochukua matendo tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnadhani hata Mungu anatafuta kiulegevu? Nani alikwambia umtafute Mungu kwa ulegevu utamuona? Nani alikwambia? Hakuna. Watu wa Mungu, msidanganywe kwamba maombi yanaweza kukupa mafanikio, au maombi yanaweza kukupa utajiri, au maombi yanaweza kufungua tu milango ya baraka. Milango ya baraka ina njia zake. Ngoja nikwambie, kuna dada mmoja nimemuona kwenye TikTok. Anasema nilifanya biashara mara ya kwanza ikafa. Anasema sikukata tamaa. Nikafanya mara ya pili ikafa. Anasema sikukata tamaa. Akafanya mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya nane. Anasema sikuzimia moyo, nilikuwa na bidii. Ile bidii ilinifikisha hapa nilipofika. Leo ni tajiri na amefanikiwa, anamiliki biashara kubwa. Unataka kumiliki biashara kubwa, usiwe ni mtu wa kukata tamaa ndani yako, kuwa na bidii. Tunalitaka kanisa la watu waliofanikiwa, sio kanisa la watu wa kukaa tu na kusumbua sumbua wengine. Tunataka kanisa la watu waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mkiona waimbaji wakubwa ambao wamesimama kimataifa, ni kwa sababu ya bidii. Ni kwa sababu ya bidii. Waimbaji ambao mko mahali hapa, mimi nawatia moyo. Imba kwa bidii, haijalishi nani anasema nini, nani anaongea nini. Utaimba, vidole vitakuwa kwako ni vingi, maneno yatakuwa ni mengi, lakini we tia bidii. Mwisho wa siku hawataiona taa yako mahali inapowakia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawataiona taa yako mahali inapowakia. Usikatishwe tamaa na maneno, tia bidii katika kazi yako. Hakuna mtu mwenye bidii. Wewe unayepiga kinanda, piga kwa bidii, jifunze. Johnson, mimi najua una bidii. Hapa tunaye producer, tunaye mtangazaji, ni producer mzuri, ni mtangazaji mzuri. Bidii yako ndiyo itakayokutambulisha mbali. Bidii yako ndio ilinifanya nikulete hapa. Huyu kijana nilimuita akaja hapa. Bidii. Asingekuwa na bidii asingekuja hapa. Tunataka watu wawe na bidii hapa kanisani, wawe mfano wa kuigwa, wengine waige. Watu wana bidii katika maneno maneno. Watu wana bidii sana katika maneno. Watu wana bidii sana katika masengenyo. Watu wana bidii sana katika chuki. Watu wana bidii sana katika vita, lakini si katika mambo ya Mungu wala si katika kazi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatamani kulijenga kanisa lenye watu wanaofanya kazi kwa bidii, wanaoomba kwa bidii, wanaomtafuta Mungu kwa bidii, wanaosoma neno kwa bidii, wanaohubiri kwa bidii, wanaoimba kwa bidii, wanaofanya mambo yao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hichi ndicho nachokitamani, ambacho watu wengi hawapendi kusikia. Mimi nataka nikwambie hivi, sishindi kuombea hapa watu wakapeperuka mapepo. Najua naweza kwa sababu Bwana alishaika hiyo karama ndani yangu. Lakini mimi nachotaka hivi, tujengane kwenye neno kwamba leo nazungumzia bidii, kwamba kila mtu aamke asubuhi na mapema, ajitie moyo na kwa bidii yake tuwahi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuwahi kanisani, watu wote waje kanisani.
Amen.
Na sababu yoyote isikufanye ukalala nyumbani. Leo kuna watu wawili watatu nimewapigia simu, kwa nini hamjaja kanisani? Wananipa sababu zilizokuwa na mashiko. Lakini hii yote inasababishwa na uzembe mdogo mdogo, kukosa bidii. Lazima hichi kitu niseme. Mbele za Mungu hatuhitaji kuwa wazembe. Mungu anasema na wapenda wale. Soma kitabu cha Methali 8. Soma kitabu cha Methali 8.
Ule mstari wa 10. Soma, soma.
Mithali 8 mstari wa 10 imeandikwa, pokea.
Hebu soma. Methali 8 mstari wa 10. Nawapenda wale, imeandikwa pokea. Ngoja. Nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Soma 17, hebu soma 17.
Amen. 17 imeandikwa, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yes. Ndio.
Amen.
Hapo hapo anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nyie mnadhani Mungu anatafuta kiulegevu? Mnasikia? Tunakwenda mlimani, mtu anafunga siku 7, hali mchana wala usiku. Unaanza kusema huyu naye atakufa, huyu naye atakufa. Anajua anachokitafuta, anajua anachokitesekea, anajua anachokitesekea. Mungu mwenyewe anatafutwa kwa bidii. Ili Mungu aonekane kwako, lazima umtafute kwa bidii. Mafanikio yanatafutwa kwa bidii, utajiri unatafutwa kwa bidii, fedha zinatafutwa kwa bidii, si kwa kuwekewa mikono na kuambiwa pokea pokea. Usidanganywe. Maombi ni namba moja. Maombi bila imani bila matendo yamekufa. Lakini maombi yanaendana na matendo. Chukua matendo. Matendo ndio imani yenyewe itakaenda kukupa faida mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi leo wamepotelea huko. Watu wengi wamepotelea huko, hawataki kusikia neno. Wanataka kusikia pokea, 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 pokea. Nimeshasema hivi, hayo ni baadaye. Na Mungu atakuja kufanya vitu vikubwa. Tunatuona hivi, lakini Mungu atakuja kufanya vitu vikubwa. Si wakati. Ni wakati wa kulijenga kanisa katika msingi wa neno. Kulitoa kanisa katika ukengeufu na udanganyifu. Tuwaeleze kweli kwamba hivi kila kitu kinakuja kwa maisha yako na mafanikio yanakuja kwenye maisha yako kutokana na bidii yako, bidii yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ili kanisa leo tunalijenga. Lakini hebu tukubaliane wote tunajenga ili kanisa, au kuna vyombo vichache ambavyo Bwana ameviinua kwa ajili ya kujenga kanisa. Kama si bidii yao ili kanisa lingejengwa? Kama si bidii yao ili kanisa lingejengwa? Kili kanisa lisingejengwa. Na sisi tuwe chachu ya kuwafanya wao wawe na nguvu zaidi kwa sisi kufanya kazi kwa bidii na kushirikiana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, usikae nyuma na usikae hapa kuja kuchukua chukua taarifa unasambaza sambaza huko na huko.
Amen.
Kazi yako kubwa uliopewa hapa mahali hapa ni kulijenga kanisa kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kila mtu afanye kazi yake kwa bidii. Mwenye kulima akalime kwa bidii. Mwenye kufuga akafuge kwa bidii. Mwenye kuimba akaimbe kwa bidii. Mwenye kuhubiri akahubiri kwa bidii. Mwenye kusoma akasome kwa bidii. Ukiambiwa nenda kafagie kanisa, njoo fagia kwa bidii. Fanya kwa bidii. Tengeneza umoja na wenzako, tengeneza ushirikiano na wenzako kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Msiruhusu faraka, msiruhusu vita wala mapigano, yote yakataeni kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa ajili ya kulijenga kanisa lililo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Methali 12 ule mstari wa 24. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii utamtajirisha. Nisomee Methali 12 mstari wa 24.
Imeandikwa, mkono wa wenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Ndiyo. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Nazungumzia bidii. Nasema tena bidii. Chochote unachokifanya kwenye mkono wako, fanya kwa bidii. Jitume, usikate tamaa. Safari yoyote unapoianza, watainuka watu wa kukutia moyo. Utakapoonyesha mafanikio pia ujiandae kuvipokea vikwazo. Lakini bidii yako ndiyo itakayokufanya wewe usiviangalie vikwazo ambao vinainuka kwa wale wale waliokutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tia bidii kwa kile unachokifanya. Nataka nikwambie, utamletea Mungu faida. Utamletea Mungu faida. Mungu atakubarikije kama huna kitu cha kufanya? Mungu atakubarikije kama huna kitu cha kufanya? Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kuna kitu pale utaona. 28 ule mstari wa 8, soma pale.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 imeandikwa, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako, na mambo yote utakayotia mkono wako Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaangalia ile kazi unayofanya kwa mikono yako. Namba moja, kupitia kazi ya mikono yako apate kuachilia baraka, apate kuachilia baraka. Mungu anataka alibariki kanisa, lakini analibarikije kanisa? Vile vile ngoja niseme watumishi wa Mungu, hata kanisa kama kanisa linahitaji kuwa na miradi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, hata kanisa kama kanisa linahitaji kuwa na miradi. Kuwe labda na shule ya chekechea iwepo hapa.
Amen.
Kuwe labda na mradi wa shule ya msingi, kanisa lazima liwe na hiyo miradi. Lakini kuwe labda na hospitali, miradi kama hiyo inahitajika kanisani na ifanyike kwa bidii kwa ajili ya kuwasaidia wengine wako wasiokuwa na uwezo, wajane na yatima na wagonjwa wanalihitaji pia kanisa.
Amen.
Wanalihitaji pia kanisa. Lakini haya mambo yote yatakujaje? Ni kwa bidii yetu, kwa kufanya kazi kwa mikono yetu kwa bidii kweli kweli, ili tuweze kupata mambo yote haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya kidogo yanaweza kawa ni mazito sana masikioni mwenu kuyasikia, lakini hakuna mtu mwenye bidii kwenye maisha yake ambaye hajafanikiwa, ambaye hajafanikiwa. Pateni historia za wahubiri wakubwa, walianzia wapi historia yao mpaka hapo walipofika. Angalieni walikoanzia. Walifika kwa sababu walifanya ile huduma kwa bidii. Waimbaji walifanya huduma kwa bidii. Wachungaji wamefanya huduma kwa bidii. Wafugaji walifanya huduma na ni kazi yao kwa bidii, wakafanikiwa, wakaleta sadaka kanisani. Wakulima wakaleta sadaka kanisani. Waimbaji waliimba kule, wakatoka nje wakabarikiwa, wakaleta fungu la 10 kanisani. Watoto wetu walisoma wakawa madaktari, mainjinia, wakaleta fungu la 10 kanisani. Hicho ndicho Mungu anataka, kwamba anayesoma asome kwa bidii, anayefanya kazi afanye kazi kwa bidii, anayelima alime kwa bidii, anayefuga afuge kwa bidii, anayehubiri ahubiri kwa bidii, anayechunga achunge kwa bidii. Kila mtu anafanya kazi yake kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa kuwekewa mikono unadhani kwamba utajiri unaweza kwa kufikia. 12 ule mstari wa 27.
Mithali 12 mstari wa 27 imeandikwa, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Ndiyo. Rudia tena.
Mithali 12 mstari wa 27 imeandikwa, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Ndiyo. Mtu mvivu hapiki mawindo yake. Mimi nakwambia ukiwa mvivu ni mtu wa kwenda kukaa vijiweni. Ukiwa ni mvivu wa kusoma, kazi yako ni kwenda kuketi kwenye mabaraza ya mezani utani utani. Ukiwa ni mvivu juu ya kile unachokifanya, ngoja nikwambie, hautakuwa na kitu cha kuweka kwenye sufuria kwenye maisha yako. Hautakuwa na kitu cha kuweka kwenye sufuria, bali ukiwa na bidii unazo mali nyingi. Kwa tafsiri nyingine, Mungu analitaka kanisa liwe na bidii. Maanake kanisa ni nani? Sio hili jengo. Sisi watumishi wake, sisi watoto wake, sisi watu wake, tuwe na bidii katika kufanya kazi kwa ustawi haswa wa kiroho. Ngoja nikwambie, ukiwa hauna hata kitu utaanza kunungunika, utamkosea Mungu. Huo ndio ukweli. Ukiwa hauna kitu kabisa mfukoni, kitakachojaa ndani yako ni manunguniko. Utakuwa unanungunikia watu na kulaumu watu na kulaani watu, lakini wewe unakaa hautaki kufanya kazi. Wenzako wanafanya kazi, lakini wewe unawalalamikia. Wewe unawalalamikia, wewe unawalaumu, wewe unawapelekea maneno. Kila mtu na afanye kazi yake kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitoshi kusema tu mimi nataka kuhubiri au nataka kumtumikia Mungu. Haya yote pia yanahitaji bidii, watu wa Mungu. Haya yote yanahitaji bidii sana, watu wa Mungu. Haya yote yanahitaji bidii sana. Nasema tena, tuliokoka tulikuwa 47, waliokata tamaa mpaka leo katika 47, 45 hawapo. Lakini tumebaki watatu ambao mpaka leo tunamtumikia Mungu. Kama si bidii kutuweka hapa tusingefika. Kila kitu ni bidii. Bidii. Bidii yako ndio itakayo kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bidii yako ndio itakayo kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawasihi kama kanisa, kila jambo tufanyalo tulifanye kwa bidii, ikiwemo katika kuhudhuria kanisani.
Amen.
Tufanye bidii kuamka asubuhi na mapema, na tufanye bidii kuwahi kanisani, na tufike kwa majira na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna cha kusema mimi nasikia usingizi leo nimechoka.
Amen.
Nasikia usingizi leo, nimechoka. Kuna dada siku moja alikuwa anaumwa, amekuja hapa anaumwa sana, lakini kwa bidii ile ile alijitia moyo kwa kinywa chake, akaja hapa na akaimba na ibada ikaenda. Je, si mfano huo inatupasa sisi kuiga kwamba sina kisingizio chochote cha kwenda kanisani? Ukiwa una bidii katika kufanya kazi, utakutana na watu wakubwa, sio watu wa chini chini. Neno la Mungu limeweka wazi, anayefanya kwa bidii kazi yake ataketi na watu walio wakuu, hata keti na watu walio chini. Unataka kufahamika, fanya kazi kwa bidii. Kazi yako itakufahamisha kwenye jamii na kwa viongozi hata wa nchi hii, kazi yako itakufahamisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma Methali 16:26. Kuna kitu hapo utaona. 16:26.
Mithali 16:26.
Ndiyo.
Imeandikwa, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii.
Kinywa chako mtia bidii. Anatoka kwenda kulima, akiangalia eneo ni kubwa, kwa kinywa chake anasema hapa nikijikaza nitamaliza. Kwa nini ajikaze amalize? Kwa sababu anayataka mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayataka mafanikio, atishi na lile eneo, na kama lile eneo likimtisha, kinywa chake kinamtia bidii.
Amen.
Anasema fanya kwa sababu utaweza, fanya kwa sababu utafanikiwa. Kule kujitia moyo, anakuta amefanya ile kazi, ameimaliza. Mimi niseme nini? Biashara yoyote ambayo umeianzisha na unaona kama inasuasua, acha kulegea, ifanye kwa bidii. Nataka nikwambie mwana wa Mungu utafanikiwa.
Amen.
Kwa nini? Natamani kanisani tubadilike, hata matoleo yetu yabadilike mbele za uso wa Mungu. Maana matoleo yetu pia ni kama harufu ya manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama manukato mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nijiulize au tujiulize maswali leo.
Amen.
Hivi kweli ingekuwa sadaka zetu ndio matumizi yetu kule mbinguni, ingelikuwaje? Kama sadaka zetu ndio zinatujengea nyumba mbinguni na ndio matumizi yetu kule mbinguni, hebu tujiulize maswali, ingelikuwaje? Wako wengine wangeishi maisha ya kifahari na wako wengine wangeishi maisha ya kimaskini, lakini kwa kufanya kazi kwa bidii tutamfurahisha Mungu na Mungu atatubariki na Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Mungu hataki watu wakae. Ni uongo kudanganywa, pokea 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 pokea, unaenda unakaa unalegea, unaacha kufanya kazi. Hiyo sio kweli. Ngoja niwaambie, gari linatafutwa kwa kufanya kazi kwa bidii. Nyumba inajengwa kwa kufanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio yote katika maisha yako yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii. Mtu asikudanganye wala mtu asikuongopee. Mtu asikudanganye, asikuongopee kwa kuombewa tu utapata kitu. Kuombewa namba moja, narudia tena. Imani ndiyo inafuata. Imani ndiyo inafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengi ya kuwashuhudia ni makubwa. Kuomba ni namba moja. Sijawahi kwenda kuomba mlimani siku 7 nikarudi, alafu nikakaa Mungu aniletee kile kitu. Naomba nikija kile nilichokiombea na kiingiza kwenye matendo na ninakifanya kwa bidii na ninaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, hauwezi kuwa na fedha mfukoni kama hauna bidii. Ili uwe na fedha mfukoni lazima uwe na bidii. Mimi nataka nikwambie, chochote unachotaka katika maisha yako hauwezi kukipata kama hufanyi kazi kwa bidii.
Amen.
Lazima kanisa lirudi kufanya kazi, liache kudanganywa, liache kudanganywa. Mungu anataka libariki kanisa, lakini njia ya kupitisha hizo baraka zipo wapi ikiwa watu wake wanakaa, ikiwa watu wake wanajilegeza legeza? Kanisa linataka watu walio hodari, walio mahiri katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mvivu atalipishwa kodi tu. Mtu mvivu, neno la Mungu linasema atalipishwa kodi tu. Nisomee kitabu cha Methali 21 mstari wa 5. Tafakarini sana. Tafakarini sana. Kila mtu akitoka leo, kila anachokifanya akakifanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasoma nenda kasome kwa bidii. Kama unafuga kafuge kwa bidii.
Amen.
Kama unalima kalime kwa bidii. Unahubiri, kaa jifunze, kaa jifunze, soma neno kwa bidii. Kule kusoma neno kwa bidii ndio kutakupa vitu vya kuwaambia watu. Hautatoka kutoa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi niwaambie, Kwenye huduma hizi nguvu za giza zinatumika kwa 90%. Amini usiamini. Sio kila mtu anayekuja kukwambia anafanya miujiza anatumia nguvu za Mungu. Acha sisi tuliokaa hivi ambao tunafanya live. Wako watu wengine ni waongo, ni waongo, wanatumia nguvu za giza. Anakuambia njoo utabarikiwa. Kama yeye kweli ana njia za kupata baraka, kwa nini anakuambia umlipe? Kwa nini anakuambia umlipe? Akili kichwani. Akili kichwani. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii umtumikie Mungu. Fanya kazi kwa bidii umtolee Mungu matoleo. Fanya kazi kwa bidii umfurahishe Mungu. Fanya kazi kwa bidii Mungu akubariki kutokana na bidii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uendeshe gari lisilolia damu za watu. Ujenge nyumba isiyolia damu za watu. Ujenge nyumba isiyokuwa na maumivu ya watu. Ufanye vitu ambavyo visivyokuwa na maumivu ya watu, ili siku moja usije ukaingia kwenye laana na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutoke kwenye laana na vizazi vyetu, lazima tufanye kazi kwa bidii kweli kweli, na tuwarithishe watoto wetu kufanya kazi kwa bidii. Ngoja niseme na kina mama leo ambaye mko mahali hapa. Unajua kuna mabinti mpaka leo hawajui kupika. Wako mabinti mpaka leo wamelelewa ovyo kabisa, hawajui kupika. Anza kumfundisha mtoto wako kazi. Anza kumfundisha mtoto wako kazi. Mimi nikiwa na miaka 8 nilikuwa naaminika kwenye familia, naambia nenda katupikie chakula. Na kwenda kupika chakula familia. Leo nikuuliza wangapi hapa jana walipika? Hebu katika mabinti mlioko hapa wangapi jana mlipika? Wangapi jana mlipika? Wapelekeni jikoni. Wapelekeni jikoni, anzeni kuwafundisha kazi. Tena na wafanye kwa bidii kabisa. Usiseme na dada wa kazi nyumbani, mfundishe mtoto wako kwa faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila analolifanya mwambie mwanangu fanya kwa bidii, kwa sababu baada ya maisha haya kwa baba na mama una maisha yako baadaye.
Amen.
Una maisha yako baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wetu tuwafundishe wafanye kazi kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Umesoma kitabu cha Methali 21 mstari wa 5?
Bado pastor.
Soma.
Imeandikwa, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Ndiyo. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Hebu jipime ndani ya moyo wako. Una bidii katika mambo yapi? Hebu kila mtu atafakari hapa dakika moja ndani ya moyo wake. Ana bidii katika mambo gani? Ana bidii katika mambo gani? Je, mawazo yake yanaelekea kwenye utajiri? Lakini njia za utajiri ni zipi? Je, anakusudia kufanya nini ili afikie lengo la huo utajiri na lengo la hayo mafanikio katika maisha yake? Kwa sababu mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Hebu tafakari, nini unakusudia kufanya ili ufikie kimo cha utajiri? Nini unakusudia kufanya? Mawazo yako yanaelekea wapi? Mawazo yako yanaelekea kwenye mizaa au mawazo yako yanaelekea kwenye kufanya kazi? Mimi sijui. Nimesema haya kwa sababu ya kanisa. Kanisa lazima lirudi, watu wake wafanye kazi kwa bidii kweli kweli na wajitume. Tuache kusema watu wachache wachache wafanye kazi. Ngoja nikwambie, kama hili jengo linajengwa na watu wachache, jueni hao tu ndio watakaobarikiwa. Sisi wengine baraka zetu tunaziteka kwa wapi? Lazima maswali tujiulize. Kama hatujatoa hata shilingi 100, hatujatoa hata shilingi 500 kuchangia mahali hapa, tuweze kushiriki hizi baraka. Baraka hizi tunazipataje? Lazima tufanye kazi kwa bidii. Tuwe sababu na sisi ya kununua viti kanisani, tuwe sababu ya sisi ya kununua vyombo kanisani, ili baraka zisiende kwa watu wachache. Lakini hayo yote yanahitaji fedha. Fedha tunazipataje? Kwa kufanya kazi kwa bidii. Kanisa, acheni kudanganywa kwamba ukiombewa utapata utajiri. Watu wengi leo wameombewa, wamezunguka makanisa mangapi, ambao mpaka wengine wamekata tamaa kwenda kanisani, hawajapata wanachokitafuta kwa sababu kwanza hawajui ni nini wanataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na hayo mengine yote mtafanyaje?
Tazidishiwa.
Kwanza tumtafute Mungu, ndio utajiri utakuja. Kwanza tumtafute Mungu kwa bidii, ndio mafanikio yatakuja. Hakuna mafanikio nje ya kufanya kazi kwa bidii. Hiyo msidanganyike. Hiyo msidanganyike. Na mimi nawaambia kama kanisa, lazima kila mtu sasa ainuke na akafanye kazi kwa bidii. Nasema tena, mwenye kusoma akasome kwa bidii bila kusukumwa. Anayefanya biashara akafanye biashara kwa bidii bila kusukumwa.
Anayehubiri ahubiri kwa bidii bila kusukumwa. Anayeimba aimbe kwa bidii bila kusukumwa. Anayefanya kazi ya masaidiano na afanye kazi kwa bidii bila kusukumwa. Anayelima alime bila kusukumwa. Anayefuga afuge bila kusukumwa. Kila mtu afanye kazi yake kwa bidii. Tuone kama Mungu ataachilia baraka juu ya kanisa. Tuone kama Mungu ataachilia mafanikio juu ya kanisa. Tutakuwa tuna kitu cha kujivunia kwamba tukija hapa tukimwangalia mtoto yule, mtoto wa nani? Ah, yule ni daktari yuko Muhimbili. Yule mtoto wa nani? Ah, yule ni engineer yuko Kongo. Huyu mtoto wa nani? Ah, huyu ni mfamasia yuko sehemu fulani. Kanisa linakuwa na watu wa kujivunia, watu wa kujisifia. Lakini kama kanisa litakuwa hivi, halina watu wanaofanya kazi kwa bidii, halina wasomi, kanisa limekaa kinyonge, tutajivunia nini? Tutajivunia nini? Hakuna kitu cha kujivunia. Na haya ndio watu wengi hawataki kuyasikia. Wanataka kusikia pokea, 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 pokea. Si wakati mimi sitaki kuhubiri wakati huu pokea, wakati wa kupokea ukifika mtapokea kweli kweli. Lakini usio wakati huu, wakati lazima tuambiane, tunyooshane. Lazima kila mtu afanye kazi kwa bidii. Hata mimi kikiwa na kazi hapa nipigieni simu, nitakuja nitakoroga zege. Nitafanya kazi hapa tena kwa bidii kweli kweli. Kukiwa na kazi inaanza hapa yoyote, niambieni njoo. Tutakuja nitafanya kazi hapa na nitakuwa mfano. Kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia.
Amen.
Sisimame tu hapa mseme mtumishi hapana, hakuna. Mtumishi ni kuonyesha njia. Mtumishi ni kuonyesha mfano. Ikitokea kuna kazi ya kufanya hata kukoroga udongo kwa mafundi, tuko tayari kama kanisa kuja tulijenge kanisa tushiriki ile baraka. Wanaotoa fedha wabarikiwe, lakini walioshika ule udongo kuukoroga na sisi tupate zile baraka. Mungu atubariki kupitia kile tulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.